Nimejulikana mwaka 2002 ambako nimetoka na kibao cha Chambua kama Karanga Mali ya Salome. Yeah.
Bi Saida, watu unajua kwa sasa wanakuona katika runinga kidogo, wameona umejichora chora, umevaa vitu vya jadi. Inamaanisha nini?
Napenda sana asili na napenda asili yangu kwa sababu hii asili simaanishi kwamba naendeleza asili yangu, ni vitu ambavyo nabuni mimi ili asili iendelee kuonekana. Hata mavazi ya kwenye video hizi ambazo zinaonekana kwa sasa, kuna video ya Foro, video Sendema, ni mimi nabuni yale mavazi na hivi natengeneza mwenyewe.
Na michoro.
Yeah. Hii michoro ni michoro ambayo tayari imeshajulikana huko nyumbani. Bila kujichora hivi basi wanasema huyu sio Saida.
So ndo kama kitambulisho chako tuseme.
Kitambulisho.
Bi Saida, wimbo wako juzi umekarangwa karangwa, ukatiwa kachumbari, ukatiwa nakshi na Diamond.
Kweli.
Ikawa kawaje?
Kwa kweli kwanza mimi nilijihisi kama nimezaliwa upya kuona nyimbo yangu anaitumia Diamond, kwa sababu Diamond kwetu tunamuona ni ruro dhahabu. Unaona? Kwa hiyo akipenda kitu basi ujue ni kitu.
Ni kizuri.
Sasa wajua, tungependa kujua tu ilikuwaje, ulikuwa unafanya nini, alafu Diamond akaweza kupigia akasema Bi Saida, naomba wimbo wako.
Kwa kweli nilikuwa kwenye show Mbeya. Tulikuwa tuna show hizi za Kisukuma, waga tunaendaga vijijini. Sasa kule mara nyingi simu zinakuwa hazipatikani. Mtu anakuwa anakutafuta lakini hupatikani. Then akanipigia, bahati nzuri nikaenda kwenye mtandao nikasikia simu inaita. Akasema Saida, nilipigiwa na meneja wangu wa zamani. Akasema Saida, kuna wimbo wako, hakuniambia ni wimbo gani, anaupenda Diamond kuutumia, lakini anapenda autumie mkiwa wote wawili. Yaani wewe na yeye muimbe, mcheze, unajisikia vipi? Nikamwambia najisikia vizuri. Kama Diamond mwenyewe ndiye amependa huo wimbo, basi atakuwa ameona thamani yangu. Maana thamani ilikuwa inaelekea kupotea.
Ni kweli.
Sasa kama ameona kwamba Saida Kaloli anafaa, nashukuru kwa hilo. Na utapenda kumtoza shilingi ngapi kwa huo wimbo? Endapo kama atautumia au kuufanya pamoja wewe na yeye. Mimi nikamwambia ni bure. Unaona, labda yeye mwenyewe anaweza akajifikiria nipe nini. Ila mimi kama mimi kwa Diamond kutumia huu wimbo, mimi ni kama vile ameniwezesha sana.
Nimekuwezesha sana.
Unaona, ni pesa zitakuja, zitakuwa zinajileta zenyewe endapo vyombo vya habari vikinikumbuka, kwa sababu ni muda mrefu sijaonekana kwenye TV, kwenye redio, watu wananitafuta Saida yuko wapi, hakuna. Kwa hiyo wakishanipata tayari mimi kwangu ni pesa.
Utakuwa umepatikana. Umezungumza swala la kuwa ulikuwa umepotea sana kwenye runinga na nini na nini, na kukawa kumetokea kumeibuka fununu kidogo ya kwamba ulikuwa umeaga dunia.
Ni kweli.
Sijui kama uliweza kusikia fununu hizi.
Sana sana. Na hivyo ni mwaka iliyopita, lakini vile vile nilikuwaga tena hiyo hiyo Mbeya. Mbeya nikiingia Mbeya nazusha vitu vingi. Sasa walinipigia simu, Saida tunasikia umekufa. Nikasema jamani, maiti mlishawahi kusikia inaongea? Sasa kama wewe unapiga simu yangu na mimi napokea, niko hai.
Na inaingia.
Watu wameshataka kuja hapo nyumbani kwako Mwanza. Wametokea Bukoba, wanataka kukutana na maiti yako Mwanza hoteli kwa ajili ya kuiaga. Kaambia kumbe Mungu bado ananipenda.
Anakupenda.
Saida, katika hii video ambayo Diamond pia aliweza kupika wimbo wako, je, uko katika video hiyo?
Ndio. Siko kwenye video hiyo, ila sauti yangu inasikika kidogo mle na kwenyewe, kwa kuwa nilikuwa sipo na yeye alikuwa tayari ana haraka ya kutengeneza, akachukua sauti kidogo kwenye studio akaweka, alafu akatengeneza video katika idea yangu ya traditional.
Kwa hivyo unasema kwamba hujapewa hata ndururu na Diamond?
Hapana, sipendi pesa.
Bure kabisa. Kwa hivyo wajua kuna tetesi kwamba ati unapata 25% ya,
Napenda utu. Ni yeye aliongea, alisema huyu mama mwanadada nitamkumbuka kwa roho yake na nitatoa pesa 25% kwa ajili ya roho yake. Nitakuwa nikimpa.
lakini bado hazijafika 25%.
Lakini bado hazijafika.
Zitafika tu inshallah.
Itafika tu. Kimya kimya hicho ambacho kimekuwa. Unajua wanasema kimya kingi kina mshindo.
Ni kweli.
Tutarajie nini kutoka kwa Saida?
Mimi kwa kweli kuna vitu vingi nimepanga. Vitu vingi nimepanga na nataka niwaeleze mashabiki wangu kwamba bado niko hai na uhai wenyewe nilionao wananipa wao wenyewe mashabiki. Hapa tumepanga kutoa nyimbo mpya na ambayo tayari tumeshaingia studio, mimi na Kofi Makadori.
Wa hapa hapa Kenya. Kijana huyo amenileta hapa kuzindua albamu yake. Ilikuwa ni tarehe 5. Tumezindua albamu vizuri, watu wametupokea vizuri. Nimekuja na madancers 10. Wamedansi vizuri sana. Kwa hiyo tukaona kumbe bado tunapendwa hata Kenya tunapendwa.
Ni kweli?
Saida, labda nikuulize kidogo, ulikuwa umekata tamaa katika tasnia ya muziki?
Sana sana. Nilikuwa nimeshataka kurudi kijijini kukaa nyumbani. Nilikuwa nimeshajenga kule, nimeshaandaa usafiri wa kuona nipeleka na kurudi kuemea, niketi huko huko nyumbani.
Saida, ukiimba wenye wivu wajinyonge miaka hiyo na sasa, mbona bado uko vile vile?
Ubadiliki.
Siri ya urembo, tupe siri ya urembo nzuri.
Yaani mimi sitokagi nje. Kwanza hata hapo Mwanza ninapokaa watu hawajuagi kama niko Mwanza. Na kipindi naishi Dar es Salaam watu walikuwa hawajui kama niko naishi Dar es Salaam. Waga najitunza, napenda kukaa ndani. Napenda kutulia na familia yangu, labda na hiyo inaweza ikasaidia. Alafu sivuti sigara na wala sinywi bia.
Wala pombe. Lakini una miaka mingapi?
Miaka yangu ina utatanishi kidogo, ngoja niache tu.
Tueleze kwa haraka maanake kuna mtu anataka kujua, je, una familia?
Nina watoto wawili wadogo kabisa na watoto watatu ambao ni wakubwa. Ehe, mtoto wa kwanza nimemzaa 95 mwezi wa 5 nikiwa na miaka 13. Unaona. Mtoto wa pili nimemzaa mwaka 99. Mtoto wa tatu nimemzaa 2000.
Okay, sasa tunamaliza maliza na ambayo kidogo na wimbo mpya.
Ninao wimbo mpya ambao nyimbo ni mpya, ninazo nyingi ambazo hata hazijafika huku, ila nitapenda niwape huu ambao wanaujua.
Moro.
Yule baba.
Ngoja tuweke kanda ndo usimame uimbe.
Pause, pause.
Pause, pause. Umesema pause, ngoja kwanza. Usimame. Tunasema shukrani sana kwa kuja kwenye Nipashe jioni ya leo. Tunatakia kila laheri na kweli pia mashabiki wetu wanakupenda. Wetu wamesema kweli Saida, shukrani sana kwa kuja kwenye studio zetu. Uwanja ni.
Amesema ana watoto lakini hakuna bwana.
Sina mwanaume.
Application.
Application.
Hai.
Unafanya, angalia Lulu, unachukua multiply, divide, subtraction is equals.
Is equal. Hai. Uwanja ni wako bisi.
Naam, uwanja ni wako. Saida, songe mbele kidogo. Haya.
Yule
Otantura kugenda ninkuwaza. Otantura kugenda ninkuwaza. Omushane yangwe. Nombambaza. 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 Aiya bwana ni foroho. Aiya bwana ni foroho. Aiya bwana ni foroho. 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 Iwe foro. Iwe foro. Kambe kyori kwenda. Kambe kyori kwenda. Kambe kyori